Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na mzee Jerome, sasa ni zamu ya mzee Mwaipaya OG. Mzee Mwaipaya leo anaonekana ana raha sana, maana kila neno linamtoka kwake.
Kwanza tusalimiane kwa lugha ya Kizulu. Kunja ni malume.
Alafu unajibu nini?
Kunja ni.
Leo hiyo.
Kunja ni malume.
Kunjani.
Kunja ni malume.
Kunjani.
Ukisema kunja ni sisi, na maana unamsalimia mwanamke. Sasa naye niitumie hapa.
Unaitumiaje?
Na niitumie na hiyo kauli ni salamu ya hiyo.
Kwani hapa kuna mwanamke unataka kumsalimie?
Basi hatunaacha pale pale, tuende kwenye nani sasa.
Mzee Mwaipaya leo una raha sana.
Lazima uwe na raha. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuamsha salama mpaka hapa tumekutana na Salumu, nimekuona huko toka saa 11 huko hapa.
Nipo mapema tu.
Yaani upo mapema sana toka saa 11 nimekuona huko hapa.
Nimepiga swala langu hapo kishki hapo. Nimepata hapo.
Umepata hapo, umeelewa? Hii yote inaashiria kwamba ni klabu ya Simba Mesia inaleta furaha katika nchi ya Tanzania. Hivi nani ana chuki katika Tanzania mpaka siku ya leo? Labda Makawila anasema kama ndio ana chuki, lakini na labda kakapitiwa tu, lakini atakaporudi baadaye kaathirika kisaikolojia, lakini baadaye ukimhoji baadaye atakwambia kidogo ile jana alikuwa na pressure, lakini sasa ukimhoji kwa mara ya pili atakuja kuzungumzia mpira vizuri zaidi wa Stellenbosch leo.
Mzee Mwaipaya, tangu Simba inaanza michuano hii, mechi yake ya kwanza pale nchini Libya inacheza dhidi ya Al Hilal Tripoli, inatoka suluhu ya bila kufungana, inakuja Dar es Salaam hapa Simba inashinda goli 3-1. Hakuna alikuwa anaipa nafasi Simba Sports Club kuweza kutoboa mpaka kufika hapa fainali ilipofika. Imekuwa ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kwenu nyinyi mashabiki wa Simba kuiona timu yenu ikifika hapa?
Kijio cha Mwembe Simba, sisi ndio watu wa kwanza kabisa sisi yaani kuipa matumaini klabu ya Simba. Kwa sababu unakumbuka kupitia maiki yako hii hapa niliweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa Fadlu Davids, umeelewa? Nilikupa mifano mingi tu ya Fadlu Davids. Nilikwambia Fadlu Davids kwanza tulicheza nao na Orlando Pirates, umeelewa? Fadlu Davids akiwa msaidizi. Tuliona quality ya Orlando Pirates walivyokuwa wanacheza, wanavyojitolea, wanavyojituma, timu inakaba kwa pamoja, timu inaingia kwenye box la adui wachezaji zaidi ya 8, timu inavyoenda kujilinda utaona wachezaji zaidi ya 8 wako katika kwenye box la kujilinda, umeelewa? Nilikuambia kwamba klabu ya Simba inakwenda kufanya vitu vikubwa zaidi katika mashindano haya. Na nilikuambia kabisa, kupitia mic hii nilikuambia toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya nani wale nani faction ya Tunisia, umeelewa? Hatujawahi kucheza. Nilikuambia nikama tunaenda kuandika historia kwanza ya kwanza, umeelewa? Na CX faction yote nilikuambia. Kwa hiyo sisi kijio cha Mwembe Simba tayari tulikuwa tuna dira ya Fadlu Davids, labda watu wengine tu ambao unajua watu wengi zaidi yani nani zao umesikia ni yani akili zao mpaka yani zina mgando, umeelewa? Yani mpaka aje kuangalia kitu cha ukweli ndio atakiamini. Lakini ukisema hawezi kuamini.
Mzee Mwaipaya miongoni mwa wachezaji ambao wamefikisha Simba hapa ilipo, yani tunazungumzia hapa fainali mpaka sasa hivi, ni Jean Charles Ahoua, magoli yake aliyofunga, lakini pia ukiangalia hata uchezaji wake. Lakini baada ya dakika 90 kutamatika pale Zanzibar, wengi walimtukana baada ya kukosa magoli mengi, lakini goli lake pekee pia ndio limewapeleka hapa fainali. Wewe unawaambia nini walikuwa wanamtukana Jean Charles Ahoua?
Tulishawaambia kwamba kwanza wamuheshimu mchezaji, umeelewa? Mchezaji hata ukiangalia ile goli ambalo amelikosa, mimi nilizungumzia na nikakuonesha hapa. Sijui wewe na nini nilikuonesha.
Ulinionyesha siku hapa.
Yani maana kwamba nilikuwa nafuatilia yani hatua kwa hatua. Mimi nikiwa naangalia klabu ya Simba huwa naiangalia naangalia wachezaji wa klabu ya Simba na timu pinzani. Umeelewa mpaka hapo? Huwa ndio naangalia hivyo. Nilipokuwa naangalia pale Jean Charles Ahoua, kwanza jambo la kwanza alivyoumia pale na wale jamaa wale hawa Stellenbosch, kuna wachezaji zaidi ya wawili katoka nao pale nani Volkosi wanamfahamu na ndio walikuwa wanamfanyia alafu za hatari zaidi, msili mada atoke kwa sababu wanajua yani Jean Charles Ahoua macho yake ana skani kubwa zaidi kuangalia ni umbali mrefu zaidi wa hatua za wachezaji wa timu pinzani. Umeelewa mpaka hapo? Yani timu yao, yani timu yake ana macho ya kuangalia kwamba safari hii aende katika sehemu gani, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hata ile goli aliyokosa ile Jean Charles Ahoua, kwanza nilimpongeza kwa kuchukua kuwa na confidence. Aliangalia kwanza, alicheza na akili. Ndio maana wachezaji wa klabu ya Simba kwanza wanacheza mpira lakini ni wanasheria vile, wanajua sheria zote za nani za FIFA.
Lakini siku ya jana mzee Mwaipaya, Musa Pinpin Camara ameonekana alikuwa mwiba mchungu sana kwa Stellenbosch, maana muda wote alikuwa analala tu.
Na ndio maana Mesia, na ndio maana Mohamed Dewji aliamua kuvunja benki. Umeelewa? Mohamed Dewji aliamua kuvunja benki amlete Musa Kamara.
Na hiyo yote agizo lilitolewa hapa kijiji cha Mwembe Simba. Na safari ya kurudi hata Mohamed Dewji katika klabu ya Simba ilianzia hapa kijiji cha Mwembe Simba. Unaona hii bendera tulipandisha bendera hiyo. Bendera hiyo. Hiyo bendera tumeipandisha baada ya Mohamed Dewji kukubali ofa ambayo tulimpa hapa kinani hapa nani kijiji cha Mwembe Simba.
Mwembe Yanga hapa.
Mwembe Simba, Mwembe Yanga imeshafutika. Umeona defender amepita na mapolisi hapo. Unaweza akachukua muda wote ukitaja nani, yani ukitaja Mwembe Yanga. Muda wote. Napiga simu moja tu nakamata unaondoka. Hapa kijiji cha Mwembe Simba, Mwembe Makundi. Umeelewa? Tulipandisha bendera baada kuona kwamba ombi letu sisi kakubali kuwa ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, na ndio maana akatuletea nani Mesia? Na ndio maana akatuletea hapa nani huyu Kamala huyo. Kamala ni yani golikipa wa kiwango cha juu na alikuwa kikwazo kabisa kikubwa zaidi cha wale Stellenbosch wale.
Mzee Mwaipaya, una neno lolote la kuzungumza?
La kuzungumza yako mengi zaidi, umeelewa? Na nani mwenyekiti wangu akasema kama anataka kuachia nani? Kuachia ubingwa hapa. Sisi mabingwa wa kombe la shirikisho.
Mangungu. Murtaza Mangungu.
Anasema mwenyekiti wangu nani kama mwenyekiti wangu hapa nani? Umeelewa?
Mzee Malinyi.
Mimi napingana naye kwamba sisi ni mabingwa wa kombe la shirikisho na ni mabingwa wa kombe hili la ligi hili hapa.
Kasema
Anayebisha aweke dau hapa.
lakini wakati huo watani zenu sasa hivi wapo pale visiwani Zanzibar, wametinga hatua nusu fainali Mzee Mwaipaya.
Katika kutinga kwao nani kwenye rekodi za CAF na wenyewe wamepanda nafasi ya tatu. Kwa sababu haya mashindano watu wanadharau mashindano ya nini?
Wao nafasi ya tatu, nyinyi nafasi ya nne.
Wanadharau sana mashindano ya Muungano, lakini mashindano ya Muungano ndio alikuwa anatoa nani bingwa zamani, umeelewa? Na safari yani kuingia, mimi nawapongeza zaidi kwa yani kuingia nusu finali. Pamoja na kuwa Msomali wao yule pale hajaonekana kwenye mechi kuu, lakini kwa habari za ndani nilizokuwa nazo wale jamaa Stellenbosch wale tayari wameshamzuia pale, ape mzigo wao. Awape mzigo wao huyo Msomali huyo.
Mzee Mwaipaya, huko nataka kufika ni mbali, mimi naomba nikushukuru sana.
Si aliwadanganya hapa nani Amani kama nani? Yaani kwamba mambo yote aachiwe yeye. Wale Stellenbosch na nani wale Stellenbosch wanashinda. Lakini kilichotokea kule kwanza, umeelewa, ni jambo la hatari. Na vile vile tunatoa kupitia mic hizi ya Mnyasa Media na Truth Media, tunatoa tangazo ambalo tangazo ile nyuma yake unajua kuna serikali italifanyia kazi. Tangazo ambalo liko hivi. Kama nilivyotoa tangazo ile kipindi kile mechi na El Masry, hatuhitaji kumuona kunguru wa kijani katika fainali zetu, umeelewa? Hatuhitaji kurudia makosa 93. Makosa 93 na hii tunaiomba serikali kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Watu ambao tumeenda nao kule South Africa ni watu ambao ni wale wale tulikuwa tunahitaji. Nimemwona kuna waziri mmoja kutoka nani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, naye ni mnyama. Nimemwona mwana FA, nimemwona kuna kina Msigwa. Tunawahitaji watu wale wale. Hatuhitaji kuongezewa na watu wengine ambayo wana vinasaba ya kunguru wa kijani. Tuliweza kupigishwa shoti 93. Hili nalizungumza na hili liende moja kwa moja, umeelewa? 93 baada ya kuona kama tunacheza na Stella nani hawa Stella atoa Almasia. Mechi ya kwa tumetoka suluhu, serikali ilituundia kamati ya kusaidia kombe libaki Tanzania. Ndani ya kamati ile alikuwepo nani, si kama ni mzima sisielewi. Alikuwepo IGP wa polisi, alikuwepo nani Haruna Maundi, alikuwepo marehemu Ali Hassan Mwanakatwe ambaye ni mwanachama wa Yanga Mkeleketwa, alikuwepo marehemu Ndolanga ambaye ni mwanachama wa Yanga Mkeleketwa, walikuwepo watu kibao. Na ndio maana baada ya kuundwa ile kamati ile na serikali na Wizara ya Michezo, kulikuwepo na kina Leonard Tadeo, naweza kaulizeni hapo, umeelewa? Baada ya kuundwa ile kamati ile pale, marehemu Bamchawi aliamua kujiondoa kwenye nani, kwenye nafasi yake, kwa sababu ameona tayari hapa tayari ili togwa tumeshatia nini, wameshatia chumvi kwenye togwa, umeelewa?
Tianzi.
Na kweli tuliliona pale, lakini ukaja kupelekewa kama na ndio maana safari tunatoa nani tangazo. Sisi watu wa Simba wenyewe tunaweza ile shughuli hapa. Wengine wabakie nje wasubiri kombe, tutakabidhi kombe walitembeze. Sisi tunachukua kombe, lakini wengine wabakie kombe walitembeze, umeelewa? Hii kauli ifike, hatuhitaji kuona. Nimefika mbali zaidi, hata mtu wa bodi ya ligi ambaye ana vinasaba vya kunguru wa kijana tumhitaji kwenye shughuli yetu. Hata mtu wa TFF mwenye vinasaba vya kunguru wa kijana hatumhitaji kwenye shughuli yetu. Na vile vile na nyinyi waandishi, tutawasa chini fainali ya tarehe 25. Tutasachi kwenye mabegi yenu.
Nashukuru sana Mzee Mwaipaya.
Maana mnatembea na ndimu na sindano, tutawaangalieni. Huyo.
Asante sana.